Karibu Tuzo Online.
Nice Mjema anasema Elie Mpanzu mchome. Uhali gani? Karibu sana. Hii ni Tuzo Online. Of course tunakupa kile ambacho unastahili. Na kwa hivi sasa kumekuwa na story sana. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho unakutana nacho lazima kihusishe uraia wa wachezaji wa Singida Black Stars ambao story kuanzia jana imekuwa ni wao, na leo limeibuka jingine jipya kutoka katika klabu ya Simba dakika chache tu ambazo zimepita. Kwanza tukianza na hili la wachezaji wa Singida Black Stars, taarifa kutoka uhamiaji ambayo imetoka jioni ya leo inasema kwamba idara ya uhamiaji inapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa zilizochapishwa na kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusu kupatiwa uraia wa Tanzania wachezaji watatu wa timu ya mpira wa miguu ya Singida Black Stars. Wachezaji wanaotajwa kwenye taarifa hizo ni kama ifuatazo: Emmanuel Kwame Keyekeh, raia wa Ghana, Josephat Atta Atul Bada, Cote d'Ivoire, pamoja na Mohamed Damaro Camara, Guinea. Wachezaji tajwa waliomba kupewa uraia kwa mujibu wa vifungu vya 9 na 23 vya sheria ya uraia ya Tanzania sura ya 357. Kwa muktadha huo, idara ya uhamiaji inapenda kuutaarifu umma kuwa watajwa ni raia wa Tanzania kwa tajinisi. Imetolewa na SSI Paul J Msele, msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji. Hii ni taarifa ambayo imehusisha kile ambacho kilikuwa kinajadiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baadaye pia imetoka taarifa ambayo inasema Simba imetuma maombi idara ya uhamiaji kuomba wachezaji wao 9 wa kimataifa ambao hawapati nafasi kwenye timu zao za taifa ili wapewe uraia wa Tanzania. Wameiomba ofisi ya uhamiaji iridhie ombi lao na kupewa utaratibu wa kufuata ili kufanikisha jambo hilo. Na baada ya taarifa hizi kusambaa mitandaoni dakika kadhaa ambazo zimepita, Ahmed Ally ameposti picha ya Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye amekuwa na takwimu nzuri sana ndani ya kikosi hicho cha Simba msimu huu, akiambatanisha na maneno yafuatayo: Ahoua Mwakitalima Rweyemamu. Akamaliza na kuweka nukta nukta nyingi kwenye komenti hapo, maneno yamekuwa mengi kweli kweli. George Ambangile, mchambuzi wa soka huyu, yeye anasema da, nimecheka sana, akiweka na emoji za kucheka. George Jobu naye akacheka kweli kweli. Lakini kwa upande wa mashabiki wao wameenda kama ambavyo semaji amekifanya. Aumito yeye anasema Fabrice Godlisten Luamba Masawe. Marco anasema Lionel Mshambuz Ateba Marwa. Ehe. Eugene anasema Valente Noma Abiud Ishayo. Swami anasema Che Maloni Kamugisha Mtashobia. Shavi wa Mchongo anasema Joshua Mwakaleli Mutale. Hii kausheni wakuu. Edgar Kibwana yeye amesema tu aisee na kucheka kweli kweli. Nice Mjema anasema Elie Mpanzu mchome. Ehe. Teresia anasema Debora Fernandez Tarimo Mwakikalile. Haya, hayo ni maoni ya mashabiki ambao nao wameendelea kuungana na semaji kile ambacho amekiandika akisema ni Ahoua Mwakitalima Rweyemamu. Mashabiki wengi kweli kweli wameandika maoni yao, kila mmoja akitaja, na wote wameenda kile ambacho semaji amekiandika, basi na wao wameandika majina ya wachezaji wa kigeni wakiongezea na majina maarufu yale ya makabila mbalimbali hapa Tanzania, wakimaanisha kwamba wanaungana na kile ambacho amekifanya Semaji. Wewe unaweza ukatuandikia maoni yako pia juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kila mmoja of course amekuwa na maoni yake na kila mmoja anatamani jambo lake liende vile ambavyo yeye anataka liwe. Tuandikie maoni yako hapo chini. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.